7 na fungu, tuanzie fungu la 6. Ukisoma mafungu ya juu anaeleza namna ambavyo unaweza kulindwa na mwanamke asiye na akili. Sawa eh? Sasa mimi nataka tuanze fungu la 6. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke kahaba mwenye mavazi ya kikahaba akamkuta. Huyu kijana Biblia inasema alikuwa hana akili, mjinga. Kwa nini? Alikuwa anatembea usiku na hakuwa na ajenda ya kutembea usiku. Kwa sababu kama unatoka unaenda mahali inajulikana, hata muda njiani hutakubali kuupoteza, sivyo? Lakini kama hujui, yani umekaa nyumbani unasema, ah, niko bored bwana, ngoja niende kwa Joni. Sawa eh? Si uko bored. Kwa hiyo njiani chochote utakachokutana nacho hautajali kwamba unapoteza muda, maana hata hivyo huna cha kufanya. Yule kijana akaanguka. Biblia inamuita yule kijana mjinga, kijana mjinga asiyekuwa na akili. Hana akili, Biblia inamuita. Na kwa nini hana akili? Hana akili kwa sababu fungu la 32, 6:32 inasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Halo, Biblia inasema mtu azinie na mwanamke ana akili nyingi sana. Hana kabisa. Halafu wewe msichana unamtegatega kijana wa watu ili muanguke kwenye dhambi, alafu unaolewa naye, alafu baadaye unakuja kutusumbua kusuluhisha ndoa. Uliolewa na mwanaume ambaye hana akili, wewe mwenyewe mnatusumbua kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa,